Okay.
Oh, vizuri.
Watoto wakiwa wanakuja kwenye compound yenu kama taasisi, huwa inakuwa ni for free? Kuna mzazi hapa anasikiliza na yuko interested, inakuwa ni free au kuna fee wanalipa kidogo?
Yeah.
Na huko kwenye clubs inakuwaje?
Wanalipa kwenye wanapokuja pale kwenye center yetu wanalipia. Kwa session ya kama anakuja kila Jumamosi wanalipia shilingi 70,000 kwa sababu session zetu zinahusisha kuondoka na vitu. Kwa hiyo like one of the session ni make and bond.
Okay.
Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza gari, kofia, anything alafu wakaondoka nayo.
Wakaondoka nacho.
Na kwenye shule pia tunafanya hivyo hivyo, wanalipia. Lakini kuna shule ambazo tunaenda hawalipii, na hatuwezi kusema hawalipii. Kuna watu wana donate kwa niaba yao.
Okay.
Yes. Kwa hiyo wanaweza kawa ni watu wa nje, tunaweza tukawa ni sisi wenyewe, maanake pale kuna vitu tumevitumia. Kwa hiyo it's not free. Na sisi tumedonate.
Oh.
Kwa hiyo No, kwa mwezi.
Hiyo 70 ni kwa siku moja? Ah, okay. Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Affordable. Yes, it's affordable. Okay. Kwa hiyo nilitamani kujua kwenye huo uzinduzi ya hapa tarehe 9 mwezi wa 8. Uzinduzi utakuwaje na kitabu hiko kitakuwa kinauzwaje yani?
Kitabu kitakuwa kinauzwa shilingi 15,000. Uzinduzi utakuwa pale Maktaba ya Taifa kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Saa 4 kutakuwa kuna watoto ambao watafanya demonstration ya hizo engineering work. Watatengeneza magari, watafanya coding ya kufanya magari yao yaweze kwenda na vitu kama hivyo. Lakini pia kutakuwa na wadau, ikiwemo hao maktaba wenyewe na wadau mbalimbali waweze kushuhudia
Ndio.
Sawa.
kitabu cha STEM cha kwanza cha watoto ili wapate kuona kile ambacho sisi tunafanya kwa vitendo sasa.
Yeah.
Kwa hiyo watapata kuona uzinduzi wa kitabu chetu na activities zinazoendana na kile kitabu.
Okay.
Sawa.
Yes.
Kwa mtu ambaye ni mwandishi wa vitabu, tumepata mmoja hapa. Kuna watu wengi wanapenda kuandika vitabu vya mapenzi, maisha, vya watu wazima.
Yeah.
Ila nyinyi mmeandika vitabu vya watoto. Haya, kwa mtu sasa anayetaka kuingia kuandika vitabu vya watoto, wewe unamwambia nini? Maana watoto pia sio utakusanya watoto wa watu alafu kitu kikitokea hapo lawama kwako. Unamshauri nini?
Kwa mtu yoyote ambaye anatamani kuandika vitabu vya watoto, ninamkaribisha kwa sababu uwanda ni mkubwa na tunawahitaji. Na nini aandike inategemea na nini kimemsukuma kuingia katika huo uwanda. Mimi ninaamini baada ya kuona gap, nikaamua kwamba sasa kazi yetu inakuwa haiendi, tunabidi tutengeneze vitabu vyetu.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye msukumo wa ndani uliomsukuma kuanza kuandika kitabu utamsaidia aandike nini.
Yeah.
Lakini kwa ujumla vitabu vya watoto vinahitaji tu kuzingatia yale mambo ambayo tunafundishwa darasani, kwamba mtoto ni mdogo, maneno mangapi, fonti, rangi, ugumu wa kitabu, kwa sababu pia unajua quality ya kitabu ina matter kwa mtoto, kikiwa kama quality
Ndio.
Na lugha nyepesi pia.
haiko vizuri sana, lugha nyepesi. Yes.
So mi naomba kuuliza, kuna msukumo ulikufanya wewe kufanya hiyo kazi na unajivunia mpaka sasa, ndo maana uko hapa ulipo. Lakini sasa kuna wakati ule labda ulijisikia au ulihisi kuacha ile kazi, yani ulikata tamaa na nini. Sasa ni kwa nini, ni kitu gani kilikupush ukaendelea kuwepo mpaka leo upo ndani ya industry, upo na watu wengi hivyo, kazi yako imeenda viral mpaka sasa yeah.
Yeah.
Kilichonisukuma na kinachoendelea kunipa nguvu ya kusonga kila siku ni mtoto wangu.
Ndio. Ndio.
Okay.
First born wangu ni yeye ni ana disorder inaitwa autism. Kwa hiyo wakati namkuza yeye nilikuwa ninapata changamoto ya kukutana na therapist, na kila wakati wakiniambia you are the first teacher, na sikujua how am I the teacher, na wakati najua mimi ni sociologist. So pole pole niliweza kuelewa kwa nini walikuwa wananiambia you are a mother and you are a first teacher.
Yeah.
Kwa hiyo ule msukumo wa ndani ukanifanya sasa nitake kumuelewa mwanangu na ni jinsi gani naweza kuenenda na kuwa kama support.
Kwa hiyo nikajifunza kwamba okay, anaelewa zaidi kwa kucheza.
Yeah.
Lakini wakati naendelea kusoma nikagundua kwamba kumbe sio yeye tu, watoto wote wanajifunza vizuri kwa
Oh, watoto wengi. Yeah.
Mm.
kucheza.
Mm.
Kwa hiyo ilianza kama kitu ambacho nataka kufanya kwa ajili ya mtoto wangu. Now here we are, nafanya kama community.
Hongera sana.
Hongera.
Asante sana. Na ungependa yawepo mabadiliko gani kwa uandishi wa vitabu vya watoto Tanzania?
Ningetamani tuenende na dunia inapoelekea.
Yeah.
La sivyo, tusipoenda dunia inapoelekea, tutakuwa kila siku sisi ni wa kupokea badala ya kuwa kwenye decision making.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tunataka watoto wetu, tunataka kizazi chetu kiweze kuwa sehemu ya decision making.
Okay.
Sasa hivi tunaelekea kwenye big data, AI.
Yeah.
See, kama hatujachukua front seat kule,
Ndio.
Mm.
maana yake ni kwamba our culture, our everything imewekwa nje ya big data.
Mm.
Mm.
See, tutafanya sasa mambo yanakuwa yale yale kila siku.
Yeah.
Big data is a new era. Na natamani generation yetu pia ya kizazi cha Afrika kiingie kwenye hiyo era.
Mm.
Kisiingie tena na mambo ya colonialism.
Ndio.
So you mean una support kizazi chetu kiende huo mfumo wa AI na nini au
Kabisa.
Si kama na support, whether you like it or you don't like it, huko ndio dunia
utaenda
Ah, yaani dunia
inakoelekea.
kuelekea?
So wewe utaamua jinsi gani unataka kutumia.
ishabadilika.
Kama unataka kutumia only for Instagram, kama unataka kutumia as a tool mambo yako apate
Mhm. Mm.
Yeah, pata kwenda.
kwenda, ni wewe.
Mm.
Lakini mwanzo ulisema kazi zako zimesupport nini tamaduni za Kiafrika. So do you support the other issue ya kwamba Watanzania tuendelee na ile ile utamaduni au tuende na dunia inakoelekea?
Ndio. Kusupport AI haimaanishi naacha tamaduni yangu.
Na.
Maana yake ni kwamba naweza nikaweka ethics za tamaduni yangu ndani ya AI.
Na.
Mhm.
Ili mtu mwingine akija leo anataka maudhui ya AI kwa Kiswahili, aone Kiswahili cha Mtanzania, sio aone Kiswahili cha mzungu.
Ndio.
So kama sisi tuko nje huku, nani ataweka?
Yeah.
Kama hatuwezi sisi kuoperate, nani atafanya?
Mm.
Mhm.
Okay.
Okay, ulivyosema msukumo ambao unakusukuma mpaka sasa hivi ni mtoto wako. Unajua kuna kipindi ulipitia kigumu. Na hiko kipindi nadhani ulipata changamoto hata afya yako ya akili haikuwa sawa. I hope so.
Very true.
Uliwezaje sasa kutoka kwenye kile kitu mpaka sasa hivi tunakuona uko strong na unaendelea kuandika vitabu tena vya watoto?
Okay. Support kubwa ya kwanza ni Mungu. Kwa kweli naweza nikasema Mungu ananitegemeza, peke yangu siwezi.
Mm. Mm.
Lakini pia napenda kuwashukuru watu wangu wa karibu, familia yangu, mume wangu, wazazi wangu, ndugu, jamaa na marafiki.
Yes. Mm.
Kila mtu ana part yake ambaye ameplay kwa namna moja au nyingine, akanifanya leo mpaka sasa still I'm strong.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo niseme tu hivyo kwa uchache. Ni wengi, siwezi kumaliza kuwataja, lakini hao kwa umoja wao waliweza kunipa support na mpaka hapa tulipofika, basi ninashukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Okay.
Ah, sawa.
Tukizungumzia kwa usanii wa uandishi, wewe unazungumziaje uhuru wenu kama waandishi wa vitabu? Wewe upo kwenye sekta ya watoto, lakini kuna wengine wanaandika vitabu vya maudhui mbalimbali. Uhuru wenu upoje katika uandishi, katika kuproduce, kusambaza, upoje?
Sijui kama nina mengi ya kuongea kwenye hapo, lakini kwa sababu mimi ni mwandishi mpya na ndio kwanza nimeanza kuingia sokoni, lakini kwenye upande wa kazi za watoto sioni kama kuna changamoto kubwa.
Mm. Ndio.
Ni vile tu kwamba jamii yetu tumeaminishwa kwamba hatupendi kusoma, hatuwezi kusoma.
Mhm. Yes.
Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo naiona, lakini sio kweli.
Mm.
Nafikiri ni kwangu naichukua kama chachu na si changamoto, kwamba labda hatujaandika vile wanavyotaka wao.
Mm. Yeah.
Labda ni sababu inawafanya kwamba wasivutiwe na kazi zetu kwa sababu hatujawagusa vile wanavyotakiwa kuguswa. Kwa mimi naamini tunahitaji kuwa creative zaidi, kujua community yetu inahitaji nini ili tuwape kile ambacho wanahitaji.
Mm. Mm. Okay. Vitabu vinaandikwa kwa lugha gani?
Kwa sasa naandika kwa Kiingereza sababu unapata changamoto ya baadhi ya maneno ya science, lakini
Mm.
Kweli.
natumaini tunapoendelea kukua nitapata watu watakaonisaidia kwenye kutafsiri kwa lugha
Eh.
Kwa Kiswahili.
yetu ya Kiswahili.
Mhm. Sasa hapo ambao watoto ambao hatujui Kiingereza umetuacha.
Tanzania tunatumia lugha mbili lakini.
Yes.
Ila sasa wote ambao wanajua Kiingereza.
Kuna watoto ambao wako primary za government bado hana uelewa wa ile lugha yenyewe ya yaani Kiingereza kule yeye anasoma kama somo.
Ni kweli hiyo ni challenge nimeipata, na mara nyingi tumejikuta tukitafasiri tunapokuwa kwenye clubs za shule ambazo hawatumii Kiingereza. Lakini kwenye activities wanaelewa zaidi kwa sababu tunatafsiri kile kitabu kwa wakati tunawahadithia, lakini kwenye activities haihitaji wao kujua Kiingereza ili waweze kufanya zile activities. Kwa hiyo inakuwa kama backup, but still tumeipokea, tuna milango iko wazi kwa ajili ya watu kutusaidia kuweza kutafsiri
Kutafsiri jamani.
Kiswahili.
Maana mambo ya physics kuweka kwa Kiswahili, sayansi kwa Kiswahili.
Ni ngumu, changamoto kweli.